Naam, karibu sana mtazamaji wa Simba Fans TV popote pale ulipo, siku ya Jumapili ya tarehe 15 mwezi huu wa 12 2024, tukiwa tunaelekea kumaliza mwaka huu wa 2024, lakini tuko hapa maeneo ya Benjamin Mkapa ambapo wekundu wa Msimbazi Simba baadaye kabisa majira ya jioni ya saa 10 kwa saa za Afrika Mashariki watakuwa hapa kuliwakilisha taifa kuhakikisha kwamba ile heshima ya taifa la Tanzania kwenye rubaa ama uwanda wa michezo hasa kwenye mpira wa miguu unaendelea kuheshimishwa ama heshima inarejea. Na wekundu wa Msimbazi Simba siku ya leo watakuwa wenyeji wa Sfaxien kutokea pale nchini Tunisia, ambao mpaka sasa katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika katika kundi A hawana alama hata moja katika michezo miwili waliocheza, wakipoteza pale nchini kwao Tunisia kwa jumla ya bao 1-0 kutoka kwa Constantine kutokea nchini Algeria, lakini pia wakapoteza mchezo wa pili pale nchini Angola kutoka kwa Bravos do Maquis kwa jumla ya bao 3-2. Leo watakuwa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kujiuliza mbele ya mnyama ambaye hakika ametoka kujeruhiwa na yeye akizitafuta alama tatu kwa udi na uvumba kuhakikisha kwamba basi yale matumaini ya kuitafuta robo fainali ya michuano hii yanaendelea kusimama pale pale yalipo. Na kama unavyoona majira haya mapema kabisa saa 5 hii kwa saa za Afrika Mashariki uwanja umeanza kupendeza, watu taratibu taratibu wakiendelea kujitokeza, na kama ambavyo tunafahamu leo ni weekend na wana Simba kwenye mambo haya hawana dogo.
Bana, kama kawaida ikiwa ni siku ya Jumapili, Wazaramo wanasema imenyamara imevika.
Na nikupitishe tu kwenye kile ambacho kimetokea jana wakati wa mkutano wa waandishi wa habari na walimu, mwalimu Fadlu Davids ameweka wazi kwamba mchezo unakwenda kuwa mchezo mgumu kwa pande zote mbili, kwani timu yake mara nyingi imekuwa hasa haina mwendelezo mzuri unapokuwa wanacheza katika kipindi cha pili, lakini akisema kwamba wameshafanya kazi na anatarajia kwamba siku ya leo atacheza vizuri na kuhakikisha kwamba wanawapa furaha wana Simba waliokuwepo hapa Tanzania, lakini pia waliokuwepo sehemu mbalimbali duniani.
Tuko hapa siku hii ya leo kama kawaida, kama ilivyokuwa ada, tunapita mtaa hadi mtaa kuwakumbusha kwamba leo tuko hapa na lengo ni moja tu, kwenda kumkandamiza mtu. Hivyo basi, tukiwa tunasubiria muda kwa ajili ya kwenda kuingia ndani, basi tunapitia hapa kwenye banda letu hapa, tunauza vinywaji hapa.
Lakini pia akaongezea pia hapaswi kuweka pressure kwa wachezaji kutokana na kile ambacho anaamini kwamba bado ana timu changa na akiendelea kuijenga taratibu taratibu.
Leo utakwenda kununua kwa bei ya ofa. Kama ulikuwa umezoea kununua mtaani kule, basi leo ni 500 tu. Utapata leo Cola inapatikana hapa kwa shilingi 500, bila kusahau mnayo maji masafi, maji maisha
Na kwa upande wa Jean Charles Ahoua amewataka wana Simba kuendelea kumpa muda kwani ni mchezaji mchanga ambaye amekuwa akitimiza majukumu yake vile ipasavyo. Ana nafasi ya kukua, pia anakosoa, anakosea, lakini pia anafanya kwa ubora kabisa yale maelekezo ya mwalimu, kama ambavyo tunafahamu Jean Charles Ahoua mpaka sasa katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika hadi hapa Simba alipofika amehusika kwa kiasi kikubwa sana, kwani katika mchezo wa kwanza ambao Simba alicheza nyumbani dhidi ya Bravos do Maquis alifunga bao pekee ambalo lilifanya wekundu wa Msimbazi Simba kupata alama tatu.
pia vile vile utaipata kwa shilingi 500. Na vile vile basi tutakuwa na burudani hapa, wasanii kibao watakuwa wanapitia hapa, bila kusahau muziki pia watapitia hapa. Kwa hiyo basi shabiki wa chama wa Simba idai huku ukiwa na Mokola, ukiwa na maji masafi, maji maisha, mambo yanakuwa sambamba kabisa, sambamba kabisa. Na hiyo pia tunao wale wazee wa NBet pia wako na sisi sambamba kabisa kuwezesha mambo yazidi kuendelea kwenda mbele.
Lakini katika mchezo uliopita dhidi ya Constantine pale Algeria ambapo mnyama alipoteza kwa bao 2-1, Jean Charles Ahoua alitoa asisi kwa Mohamed Hussein ambaye alifunga bao pekee la mnyama.
Kwenye mdimba iko uwanja kweli kabisa,
Simba Fans TV tuko hapa kukupa kile ambacho unastahili kutoka kwetu mpaka pale muda mchezo utakapotamatika. Official Kojani Fenest Abdallah Abdallah, nyuma ya kamera Shaban hana bayo kwa bora kabisa, anahakikisha kwamba unapata picha angavu kutoka hapa ndani ya Simba Fans TV. Baki nami hadi nitakapokuambia bye bye.